Habari, leo hii tuko katika mwendelezo wa wiki ya Simba na moja kati ya matukio yetu ni matukio ya kurejesha kwa jamii. Na tukio la kurejesha kwa jamii tumekichagua kituo cha Umra, kituo cha kulea watoto yatima ambapo kiko hapa Magomeni, na tumechagua kuja kupata nao chakula cha mchana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, jambo letu limekwenda vizuri. Tunawashukuru vile vile kituo cha Umra kwa kukubali ombi letu na kukubali kupata chakula hiki cha mchana pamoja sisi na wao. Tunafanya hivi kwa malengo makuu mawili. Kwanza ni kujiweka karibu na jamii ambayo inatuzunguka, ambapo tunaamini ndani yake kuna mashabiki wa Simba. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, maana yake ni kwamba tunawafurahisha zaidi mashabiki wetu wa Simba, hasa wenye uhitaji. Lakini vile vile tunafanya hili kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu kwa kuwalisha mayatima japo mara moja kwa siku, lakini hakuna dogo kwa Mwenyezi Mungu. Malipo yake tutayapata, na malipo yake ni ulinzi na baraka kwa timu yetu ya Simba Sports Club. Vita ni kubwa, upinzani ni mkali, hatuwezi kupenya bila msaada wa Mwenyezi Mungu. Na ili upate msaada wa Mwenyezi Mungu, lazima na wewe ufanye juhudi za kutafuta huo msaada na radhi zake. Na ndio maana tuko hapa hii leo kwenye kituo cha Umra, tumepata chakula cha mchana na watoto hawa, bila shaka wamefurahi, na kufurahi kwao ndiyo baraka zetu. Nichukue nafasi hii kuwashukuru tena kituo cha Umra na uongozi wao kwa kutukubalia jambo hili, na mimi niseme kama kuna changamoto yoyote naomba mtuwie radhi, ni mapungufu ya kibinadamu, lakini lengo letu ni kufanya jambo hili kwa ukamilifu na utimamu wa hali ya juu. Baada ya kusema hayo, nichukue nafasi hii kumkaribisha Dr. Muba Seif ambaye ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports, na yeye atoe neno kutoka bodi ya wakurugenzi kuelekea kwenye Simba Day ndani ya wiki hii ya Simba na tukio hili la kula pamoja na watoto wa kituo cha Umra. Dr. karibu.
Mlezi wa kituo cha Umra kilichopo hapa Magomeni Bi Rahma, lakini pia wenye viti wa matawi, wenye viti wa wilaya na matawi ya Simba Sports Club mkoa wa Dar es Salaam, msemaji wa klabu bora kabisa katika bara letu hili la Afrika Simba Sports Club Ahmed Ally, wa waandishi wa habari, salamu alaikum. Sisi kama Simba tunajua kwamba tupo kwenye wiki hii ambayo ni kuelekea Simba Day, kuelekea kwenye sikukuu ya taifa. Maanake tunafahamu siku hiyo inavyokuwa, lakini tunaamua katika wiki hii kufanya majambo mbalimbali kama alivyosema semaji hapa, tunaita corporate social responsibility, tunarejesha kwa jamii. Kwa hivyo hili tunalolifanya leo ni sehemu mojawapo katika kurejesha kwa jamii, kula na vijana hawa, kuwatembelea, kuzungumza nao, kucheka nao ni sehemu ya kuwapa faraja. Kwa hivyo sisi kama Simba tumechagua kituo hiki na siku maalumu hii ya leo, siku ya Ijumaa, lakini pia kwa Waislamu leo ndio siku ambayo mapumziko ya kuamkia siku ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa. Kwa hiyo tunaamini itakuwa ni siku bora kwetu na ni siku nzuri kuelekea yale ambayo Simba Sports Club tunayatizamia katika mwaka huu au msimu huu ambao tunakwenda kuanza. Kwa hivyo tunawaambia wana Simba wote kokote mlipo, hili ambalo tumelifanya sisi kama club, bado wana Simba na wengineo mnaweza mkalifanya kama watu binafsi, mnaweza mkafanya as individual, mkaja hapa Umra mkalifanya kama hili katika kuwapa faraja vijana hawa, lakini pia katika kutafuta baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyosema Ahmed Ally. Kwa hivyo kuelekea siku hii ya Simba Day, ni waambie wana Simba wote haya tuendeleze kuyafanya kama club, lakini pia kama mtu binafsi, twende tukaujaze Uwanja wa Mkapa kama ilivyo kawaida yetu katika siku hiyo kubwa ya kuanza msimu mpya wa ligi ya Tanzania. Simba nguvu moja. Asanteni kwa kunisikiliza.
Mimi kwa majina naitwa Bi Rahma Juma Kishumba, ni mlezi wa Umra Orphanage Center, kisha ni muasisi wa Umra Orphanage Center. Hivyo basi sina budi viongozi wa Simba, wachezaji na wote ambao wamejiunga kuwa wana Simba, wote kwa ujumla na wote ambao wamekuja kufika hapa Umra Orphanage Center, nasema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa usiku wa leo wa uzao wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutuletea ugeni ulio mzuri, kutuletea ugeni ambao kwamba watoto wamefarijika, kutuletea ugeni ambao umesababisha kufurahi watu walezi na watoto wa Umra Orphanage Center. Siku ya furaha ya leo, lakini imeletwa na Simba. Hivyo basi, na sio mara ya kwanza wala sio mara ya pili, ni siku nyingi. Nashukuru sana kutuchagua. Naomba Mwenyezi Mungu awachague katika ushindi,
Amin.
awape ushindi ulio bora. Wakati mtakapokwenda awatangulie yeye na nyie ndio mfuate, ili mtakachokifanya kikubariki. Nasema nitaendelea na kushukuru kwa sababu katika kufanya kazi zenu za kucheza bado mnakumbuka na kufanya kazi ya Mungu. Mwaka mzima mliocheza au kazi mlizozifanya, usiku wa leo mmefanya kazi ya Mungu. Ina malipo yaliyo makubwa ambayo kwamba nyie hamuwezi mkayajua, lakini yeye Mungu anajua. Hivyo mi sina mengi zaidi na kusema karibuni tena. Naona Simba mmekuwa watoto wa nyumbani Umra Orphanage Center. Karibuni sana, na mmewaona mko walezi endelevu ambao hamchoki. Ni muda mrefu sana tangu Simba wanatutembelea na watoto wanafurahi. Karibuni sana mara nyingine.
Asante.
Alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin.
Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. E Mwenyezi Mungu tunakuomba. E Mwenyezi Mungu wa mbingu na ardhi. E Mwenyezi Mungu unatusikia. E Mwenyezi Mungu tunakuomba, wajalie wana Simba wote wapate mafanikio. E Mwenyezi Mungu wajalie wafanyikiwe. E Mwenyezi Mungu wape mahitaji ya moyo wao. E Mwenyezi Mungu umesema tukuombe utatupa, na sisi tunakuomba ya Rabbi, tunakuomba utujalie ya Rabbi. Unajua wanalolitaka ya Rabbi, wapatie. E Mwenyezi Mungu alichokifanya leo, E Mwenyezi Mungu wazidishie, wape wazidishie, walipopatiwa waongezee. E Mwenyezi Mungu ajalie heri na baraka. E Mwenyezi Mungu aepushe na mitihani. E Mwenyezi Mungu ape subra na uvumilivu. E Mwenyezi Mungu ape subra na uvumilivu. E Mwenyezi Mungu ape subra kama ulivyompa Ibrahim. E Mwenyezi Mungu ape subra kama ulivyompa Ibrahim. E Mwenyezi Mungu ape subra kama ulivyompa Ibrahimu. E Mwenyezi Mungu abariki kama ulivyombariki Yakubu. E Mwenyezi Mungu abariki kama ulivyombariki Yakubu. E Mwenyezi Mungu ape subra kama ulivyompa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E Mwenyezi Mungu ape subra ya Rabbi. E Mwenyezi Mungu ape busara ya kufanya maamuzi. E Mwenyezi Mungu ape hekima ya kuamua. E Mwenyezi Mungu ape kila kitu anachokihitaji. E Mwenyezi Mungu mahitaji ya moyo wao Mwenyezi Mungu apatie. E Mwenyezi Mungu umesema unatujibu, tunakuomba utujibu. E Mwenyezi Mungu umesema tusubiri, tunasubiri majibu yako ya Rabbi. E Mwenyezi Mungu tunakuomba utusaidie. E Mwenyezi Mungu tunaomba uwasaidie pia. E Mwenyezi Mungu wajalie kila la kheri na epushe na kila la shari. E Mwenyezi Mungu wajalie baraka katika mambo yao. E Mwenyezi Mungu wenye familia wabariki familia zao. E Mwenyezi Mungu waliooa wabariki ndoa zao. E Mwenyezi Mungu ambao hawajaolewa ubariki waolewe. E Mwenyezi Mungu wenye watoto wabariki watoto wao. E Mwenyezi Mungu wenye wazazi na wasiokuwa na wazazi wabariki wazazi wao. E Mwenyezi Mungu waliotangulia mbele ya haki warehemu ya Rabbi. E Mwenyezi Mungu atanule makaburi yao. E Mwenyezi Mungu na sisi tuliobaki utupe Mwisho mwema ya Rabbi. Mwenyezi Mungu tujalie mwisho mwema. Mwenyezi Mungu tujalie mwisho mwema ya Rabbi. Mwenyezi Mungu tujalie kauli thabiti katika midomo yetu. Mwenyezi Mungu tujalie kauli thabiti katika midomo yetu. Mwenyezi Mungu tujalie ulimi wetu uwe laini ya Rabbi katika kuongea. Mwenyezi Mungu utupe akili ya kufikiri ya Rabbi. Mwenyezi Mungu ajalie wana Simba wote, klabu nzima ya Rabbi, wachezaji wao, makocha wao, wape nguvu na afya njema. Wape nguvu na afya njema, uwabariki. Mwenyezi Mungu wape nguvu na afya njema. Nguvu ndio inahitajika katika kufanya vitu. Mwenyezi Mungu wape akili katika kufikiria. Akili wanazo, lakini ya Rabbi waongezee akili ya kufikiria. Mwenyezi Mungu wajalie subra. Mwenyezi Mungu nakuomba ya Rabbi, unamjua Ahmed Ally ya Rabbi, mjalie maneno yake yawe mazuri zaidi. Najua ni mazuri ya Rabbi, ongeze uzuri wapate kuelewa. Mwenyezi Mungu ajalie kila atakachokisema katika mdomo wake kiwe sahihi na kinachoeleweka. Mwenyezi Mungu mjalie hekima. Mwenyezi Mungu mpe busara. Mwenyezi Mungu mpe uvumilivu. Mwenyezi Mungu, watu wapo wengi wenye chuki ya Rabbi, mwepushe. Wewe ni mja wako ya Rabbi. Mwenyezi Mungu tujalie wote hapa tuliokuwepo, utujalie hekima na baraka wote tuliohudhuria. Mwenyezi Mungu tusamehe makosa yetu yote. Kama makosa ndio sababu ya kutoitikia dua zetu ya Rabbi, tusamehe ya Rabbi. Tunakuomba utusamehe ya Rabbi. Naomba utusamehe ya Rabbi. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wabarik. Alhamdulillah.